Nitaka niliweke vizuri hili. Kwa hiyo kila mmoja hapa atakabidhiwa. Mkuu wa wilaya utaunda timu ndogo kwa kusaidiana. Sasa nitakuletea wataalamu kutoka Wizara ya Ardhi kwa kamishna msaidizi wa Dar es Salaam na jeshi la polisi, watu wa usalama, watu wa TAKUKURU, watakaa kwa pamoja, mtapitia nyaraka hizi kwa pamoja, tutatoa majawabu kwa pamoja ili mambo mengine yaweze kuendelea. As of now hakuna kesi mahakamani inayohusu ardhi hii, kwa sababu mama mwenyewe amekiri kwamba waliitoa kesi wapi? Mahakamani, ili waweze kukaa mezani.
Hapana, nilifungua tena.
Ulifungua tena.
Ndiyo, lakini hawatoi control number, nikienda sipewi ushirikiano.
Kwa hiyo maana yake ni kwamba mpaka sasa hakuna kesi.
Iko mahakamani.
Hakuna kesi ambayo yani kesi ni mpaka isajiliwe. Kwa hiyo mpaka sasa ni kwamba kesi ya ardhi hii haijasajiliwa. Kwa hiyo kwa muda huu hamna kesi mahakamani. Kwa hiyo mama huyu atapata msaada pia wa kisheria. Atapata msaada pia wa nini? Wa kisheria, ili kuweza kuisajili kesi hiyo kama ambavyo yeye anatamani iwe. Baada ya hapo sasa naomba ndio.
Kuna jambo moja naomba kuongezea ambalo hili kanifahamisha Mohamed mwenyewe baada ya kuwa ameshindwa kuja kukaa hapa.
Ehe. Ndio. Ndio.
Alitamani baada ya kuona kilichotokea jana, kwanza hata yeye mwenyewe yuko very sorry na jinsi ambavyo hili zoezi limeendeshwa, lakini kaniambia kabisa yeye mwenyewe kwamba anatamani kulimaliza hili swala amicably, ikiwezekanika waitwe yeye pamoja na mama, kwa sababu wamekuwa na mgogoro, wawekwe chini aone jinsi gani wanaweza wakalimaliza amicably, kila mmoja aishi kwa amani.
Ndio. Haya.
Hayo kaniambia yeye mwenyewe, nilisahau kuyafikisha.
Asante sana. Asante sana. Basi tukutane kwenye ofisi yangu mkuu wa wilaya na wataalamu wote ambao nimewasema siku ya Ijumaa saa 8 mchana baada ya swala ya Ijumaa. Saa 8 mchana. Baada ya hapo, waandishi wa habari, nani ana swali kwenye pande hizo? Labda Hajira advocate, transaction hizi ambazo zimezungumzwa na commissioner ziliwekwa kwenye account ya Justice
Hizo za pesa
milioni 262.
sina uhakika sana juu ya hilo, kama walipeana cash au ziliwekwa kwenye account, hilo sina uhakika nalo, naomba nisilijibie.
Kwa hiyo maana yake ni kwamba siku ya Ijumaa mnapokuja hiyo nayo muwe na majibu nayo.
Tutakuwa na majibu. Sawa sawa sawa.
Sawa sawa, eh? Lakini jambo la pili nataka nipate pia majawabu. Wakati wa mume akiwa hai, kesi imekwisha funguliwa na mama Aris, alikuwa anamshtaki Mohamed au alikuwa anamshtaki mmewe Justice?
Kesi fahamu nayo ya kwanza ya kumshtaki direct Mohamed ni hii ambayo imefunguliwa mwaka huu, ambayo imekuwa withdrawn mahakamani Jumaa iliyopita.
Kwa sababu wakati ule mimi napata picha, mimi sio mwanasheria, maana mshtakiwa namba 1 angeweza kuwa bwana Justice.
Ndio.
Mimi sio mwanasheria, lakini nafikiria kwamba mshtakiwa, kwa kuwa mama alishaonyesha jambo fulani, nadhani kwa haraka haraka yani nadhani kwamba pengine mshtakiwa wa haraka namba 1 alikuwa ni mume.
Sidhani.
Kwa nini unataka kuuza nyumba ya familia na nyumba pamoja? Je, alishtakiwa mume? Hii nadhani Ijumaa tutapata majawabu hayo.
FM kutoka Tabata.